Hauna. Kuna wanaume ambao kwenye mizunguko yako hii ya accessory, umeenda Kariakoo, umeenda Mwenge, umeenda wapi, unakutana na jinsia zetu sisi za kiume zinakutongoza, unaishi nazo vipi?
Nadhani kwenye hilo swala ni uamuzi wa mtu binafsi.
Okay, sawa.
Yeah.
Nimekuwa nasikia pia kuna waimbaji wa kike ambao wana masponsa, yaani kuna wanaume wanawawezesha kwenye huduma zao. Ikatokea mtu anataka kukuwezesha ni sponsor, utampokea? Kukushika mkono?
Kunishika mkono.
Eh,
Kunishika mkono wanaruhusiwa.
kuweka hela yake kwa ajili mambo yako yaende.
Kama kweli amesikia wito ndani. Wapo watumishi mbona wengi wamesikia wito ndani na wakanisupport.
Okay.
Wapo, yeah.
Na wale wa baba ambao anakushika mkono afu anakuhitaji kimapenzi?
Hapana, siko huko.
Okay. Hayuko huko. Kama una swali lolote pia unaweza ukaliandika. DOREEN TITO niko naye. Umetuambia mwaka huu tutarajie jambo kabla ya kuisha huu mwaka.
Yeah. Ndio.
Okay, safi sana. Umekuwa karibu pia na Christina Shusho.
Mama.
Umewahi kuanza kufanya jambo na mama yako Christina Shusho?
Ndio, pia liko njiani.
Liko njiani.
Ndio.
Wow, naamini itakuwa ni nzuri sana. Sawa, hakuna shaka. Mimi nimefurahi kwa time yako.
Amen.
Tumeyafahamu machache, najua yako mengi sana kutoka kwako. Wakati mwingine tutaendelea kujua mengi zaidi.
Amen.
Mimi nakushukuru sana. Asante sana. Asante sana. Bana DOREEN TITO huyo kwa uzuri kabisa. Tumefahamu kwa sehemu juu ya huduma yake na maisha yake kwa ujumla. Turejee hapa madhabahuni ambapo leo ni siku ya ibada kubwa kabisa na ya kipekee sana, ibada ambayo haitakuacha vile ulivyokuwa, ibada ya kumiminiwa mafuta maalum watakatifu kwa ajili ya kuondoa roho ya nyoka na kwenda kuzoa baraka za maisha yako na kuzirudisha baraka zako za kufanikiwa. Lakini pia yatatolewa maji maalumu matakatifu kwa ajili ya kwenda kumwaga katika lile kaburi la mpendwa wako ambaye alikufa kifo cha kutatanisha. Yale maji leo ndo yanakuwa yanatolewa kwa uzuri sana. Mwambie ndugu jamaa na rafiki ya kwamba ngome ya Yesu Kristo leo hii mambo ni mazuri mno. Na leo ni tarehe 1 jamani ya mwezi wa 10. Anza mwezi wako vizuri. Anza mwezi wako na Mungu katika maisha yako. Kwa namna moja ama nyingine umekuwa mvivu wa kwenda kanisani, umekuwa una roho mbaya, umekuwa mwasherati, mzinzi, tabia yako mbaya, msengenyaji, muongo, una dhambi. Sasa ni wakati mzuri wa kujitakasa na kuanza upya kabisa tarehe 1 ya mwezi wa 10. Karibu ngome ya Yesu Kristo uhudumiwe kwa ukubwa kabisa. Karibu kutane na muonaji kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Mimi nataka nikwambie siku ya leo jinsi utakavyoingia ni tofauti na vile utakavyotoka. Yesu anaenda kufanya kwa ukubwa kabisa, mwana Fresh Gala, popote pale ulipo. Njoo madhabahuni upokee baraka zako nyingi sana ambazo zinaachiliwa mahali hapa, na usiwe peke yako. Karibishe ndugu, jamaa, rafiki, mwambie twende kwa kuhani Musa siku ya leo. Ni siku mpya kabisa, mwezi mpya, mwezi wa 10. Vibe ni kubwa.